Gilly Bonny Online TV.
Umeuliza swali zuri kwamba Baba Reverend Dr. Eliona KIMARO amefanya comparison ya makanisa na akasema hata shambani kwake ameajiri vijana wa Kiislamu na sio Wakristo kwa sababu wanampiga, si ndio? Ehe, na kadhalika, na akakompea. Unataka opinion yangu? Opinion yangu naweza nikakupa ni hivi. Hayo ni mawazo ya Baba Reverend Dr. Eliona KIMARO, ni mtazamo wake, na mtazamo wake huo siwezi mimi kuuondoa kwake. Mimi ukiniuliza nitakupa mtazamo wangu, unaweza ukafanana na wa KIMARO au usifanane. Kwa hiyo ule ni mtazamo wake KIMARO, na alikuwa na haki ya kuwa na mtazamo huo yeye kama KIMARO, na ndio mtazamo wake. Na kwa hiyo kwa kujibu swali lako, nafikiri ambaye atakupa jibu zuri la kwa nini amekuwa na mtazamo huo ni Baba Reverend Dr. Eliona KIMARO. Yeye atakupa kwa nini amekuwa na mtazamo huo, kwa sababu hajatoa sababu za kuwa na mtazamo huo wote katika comparison ya makanisa kama ulivyoona amecompare makanisa. Nimemsikiliza vizuri, si ndio? Na sitaki kusema kwamba ndiyo sababu. Umeuliza vizuri, very tricky. Umeuliza vizuri kwamba labda. Kwa hiyo wewe na mimi na wengine tunahisi tu labda inaweza ikawa ndiyo sababu, labda inaweza ikawa ndiyo sababu. Sababu anazo Baba KIMARO na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Lakini ni vizuri kuuliza swali hilo, na umeliuliza kwa sababu ndio linaloulizwa na kusema zaidi kwamba labda kauli ile ndiyo imesababisha yeye kupewa siku 60 za likizo na nini. Kwa hiyo hilo swali atalijibu vizuri Baba Reverend Dr. Eliona KIMARO, ambaye nitakushauri kama utataka zaidi, ukimuona atakwambia kwa nini yeye anafikiri ana msimamo huu. Kwa waumini kudai mchungaji pastor asihamishwe au asiondolewe kwenye usharika, kwamba tu nadhani umeona mabango, tunamtaka pasita wetu, si ndio? Nitakujibu kama ifuatavyo na kwa haraka. Ukisoma Injili ya Mtakatifu Yohana, nafikiri ni sura ya 18 mstari wa 16 au sura ya 16 mstari wa 18, katika hiyo miwili Biblia inasema, mimi ni njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Ukisoma Marko 28 mstari wa 19, Biblia inasema, enendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote kuwa ni wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kazi anayoifanya Baba Reverend Dr. KIMARO na wachungaji na wainjilisti na mapadre na mabruda na masista na wale wote walio katika utumishi ni kazi ambayo Mungu amewaita wakaifanya, kwamba enendeni duniani kote mkawafanye mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, kama ilivyo kwenye Marko 28 mstari wa 19. Sasa kwa mujibu wa swali lako kwamba je, wana haki ya kusema, ya kudai kwamba nini? Baba KIMARO ni mtumishi, anaitekeleza kazi hiyo, anatuchukua sisi, tunashirikiana na yeye ili kumpata Kristo ambaye yeye ndiyo njia na kweli na uzima. Lakini Baba KIMARO kama walivyo wachungaji wengine, kama walivyo mapadre wengine, wako ndani ya taratibu za utumishi katika taasisi fulani ya dini. Na kwa hiyo wale wanaompenda KIMARO inabidi waziangalie taratibu na kanuni za kanisa lile wanaloliabudu, kwamba kanuni zile za utumishi za wachungaji zinazowahusu zinasemaje za kanisa lao. Wakiona kanuni zile ndani ya katiba ya KKKT, ndani ya taratibu zao zinawaruhusu kumhold au kumsema fulani asiondoke hapa, basi kanuni zitakuwa zimewaruhusu. Wakiona sivyo, kwamba kuna kanuni zinazo guide utumishi wa yule na kwamba anaweza kuhamishwa wakati wowote, basi wataona kumbe ni kanuni za kanisa tunaloliabudu na tatizo litakuwa hakuna. Kwa hiyo waangalie kanuni zao zinasemaje za utumishi. Ninachofahamu, utumishi wote huo uko ndani ya sheria na taratibu na kanuni za kazi za taasisi husika. Na kwa maana hiyo Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Mashariki na Pwani, ambako Baba KIMARO anahudumu.
La mwisho kabisa.
Ndio.
Narudi pale nilipojibu swali la awali kwamba kanuni na taratibu za kanisa la Kiinjili la Kilutheri diocese anayofanya kazi Baba KIMARO zinasemaje? Inawezekana, sijui, kwamba kwenye taratibu zao utaratibu walioutumia ndio waliokubaliana kama kanisa, na kama ni utaratibu huo ndio waliokubaliana kama kanisa, basi mimi siwezi kutoka nikasema utaratibu mlioutumia sio sahihi. Ni muhimu kujua utaratibu ule, maana utakwenda pale utakwambia ndio utaratibu wetu, mwandishi wa habari, tulioutumia ndio uko hivyo. Sasa kama ule utaratibu una mapungufu labda, si ndio? Naamini sasa baada ya hili la KIMARO, kanisa lina hekima kubwa, kanisa lina viongozi wakubwa, kanisa lina roho wa Bwana, litakaa chini na kusema huu utaratibu tuendelee nao wa namna hii, au tunaweza tukawa na utaratibu kengine ambako akataleta nini sintofahamu. Sasa hiyo naliachia kanisa lenyewe, kwa sababu lina hekima, lina viongozi wazuri, lina viongozi wenye uzoefu, wenye uwezo, na roho wa Mungu yuko ndani ya kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Wataangalia. Naamini hili, unajua inapotokea issue yoyote inatoa funzo, sinafundisha, si ndio? Naamini wao pia wataangalia. Tunajifunza kitu kwenye hili la KIMARO, tuko sawa au labda tubadilishe wapi au tufanyeje? Na watakuwa labda na kautaratibu ambako akataleta sintofahamu. Kwa sababu ni kweli waumini wamesema tungepewa muda wa kuaga, angekuja kiongozi wa kanisa akatueleza hapa na kadhalika, lakini sijui mimi katika taratibu za kanisa la Kiinjili la Kilutheri kanuni zinasemaje za utumishi wa kumhamisha mtumishi au kumpeleka likizo.
Tuhitimishe na hili, dokta.
Ndio migogoro inaibuka, inafuma, inaibuka, inafuma. Suluhisho ni nini? Suluhisho moja ni kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri na makanisa mengine yote. Kwa sababu kumbuka tuliwahi kuwa na migogoro. Unakumbuka mgogoro wa Anglikana Diocese ya Dar es Salaam? Unakumbuka mgogoro wa Anglikana Diocese ya Mwanza? Make tusiangalie KKKT, tuongee ukweli. Make tunamtaja Kristo hapa, tumetaja Biblia, tumetaja Yohana, tumetaja Marko. Ukishatamka hivyo tuongee ukweli. Migogoro inakuwepo. Umeuliza swali zuri sana mwandishi wa habari kwamba suluhisho ni nini? Suluhisho ni kwa makanisa kukaa chini na kuangalia nyakati za sasa. Kanisa nalo linakwenda linabadilika. Kwa hiyo kanisa, kama mlikuwa na katiba mlioitayarisha mwaka 1889 au 1968 au 2010, ni muhimu mkakaa chini mkaangalia katiba yenu na kanuni zenu leo na mambo yanavyokwenda yanafanana na leo. Kwa hiyo umenielewa? Yanafanana na leo. Na je, pale ambapo migogoro imekuwa ikipanda ikishuka, ikipanda ikishuka, kanisa lijiulize, je, R4 za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, zile R4 ambazo ameziongea kwa maana ya demokrasia na siasa, je, tukiziweka huku kanisani kwetu, na sio lazima KKKT, haziwezi zikafanya kazi? Rebuilding inahitajika, kujenga upya, maybe yes, maybe no. Reforms zinahitajika, mabadiliko, maybe yes, maybe no. Reconciliation inahitajika, maybe yes, maybe no. Resilience inahitajika, maybe yes, maybe no. Umenielewa vizuri? Inabidi kanisa lolote lile lijiangalie katika zile R4, zile R4 anazoziongea Dr. Samia sio za siasa tu na vyama zile ziweka hata kwenye familia yako, hata kwenye nyumba, hata kwenye kanisa, hata kwenye taasisi yako, hata kwenye kiwanda chako, hata kwenye kampuni yako. Utaona zinaingia. Utaona unahitaji reforms, unahitaji rebuilding, unahitaji reconciliation, unahitaji resilience. Sasa na makanisa yaangalie hilo. Lakini lingine makanisa yajifunze kutokana na migogoro. Mgogoro wote unapotokea au issue yote inapotokea au tatizo linapotokea, wakae chini waseme tumejifunza nini ili kuhakikisha kwamba haya yatokee tena. Lakini narudia, muhimu ni kuangalia kanisa la Mungu la sasa. Ni kanisa kama lilivyo kwa miaka 30 iliyopita, kanisa la vijana wanaohitaji mahubiri na elimu fulani. Make tusifiche mambo hapa. Mwandishi wa habari unaelewa kwamba wanaokwenda usharika wa Kijitonyama si Waluteri peke yake. Tunaficha hilo mbele ya Mungu, tumetaja Biblia. Ni Waluteri peke yake. Mimi na Wakristo hata ndani ya jengo hili tunaloongelea hapa, wako Wakristo nao wafahamu wasiokuwa Waluteri wanakwendaga kwenye semina za Baba KIMARO kila wakati Kijitonyama, na si Waluteri, wana madhehebu mengine. Ala, Kumbe kuna mabadiliko hayo ambapo kumbe hata wa madhehebu mengine wanaingia kwenye usharika kwa ajili ya mahubiri na elimu ya mchungaji wa Lutheran wakati wao si Lutheran. Ina maana mambo yamebadilika. Mimi wakati nakuwa nakumbuka miaka hiyo ilikuwa mimi Mkatoliki, hata kuweka mguu kwenye kanisa la Lutheran sikumbuki. Ilikuwa yani tunapita nje tunaangalia kule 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 kwa Waluteri kule kule kwa, lakini leo mimi naingia Pentecost Church, naweza kwenda Assemblies of God Church, si ndio? Hata wewe Mkatoliki na ukawa comfortable na ukala neno na ukarudi bila tatizo lolote. Wako wa madhehebu mengine mengi wanaingia usharika wa Kijitonyama. Sasa kanisa likae chini na kuona haya mabadiliko haya yanayotokea ni positive, ni chanya au sio positive. Kama sio positive tunafanyaje? Kama ni positive tunawekaje taratibu zitakazoruhusu? Nadhani umeona padre wa kanisa Katoliki, si ndio, akitoa semina kwenye usharika wa Lutheran. Ndio, tumeona hiyo bila tatizo lolote, anaendesha semina. Zamani kutaka ni padre wa kanisa Katoliki tena huko kwa Lutheran, lakini anaweza kwenda kwenye semina na akazungumza. Kwa hiyo swali lako ni zuri kwamba kanisa la Kilutheri. Kwa hiyo nilikuwa niseme tu kwamba kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na makanisa mengine waendelee kujifunza kutokana na yanayotokea na kujitahidi kwamba ni kwamba matatizo yatakuwepo. Dunia ina matatizo, ina kila kitu na kadhalika, na mambo yatatokea, lakini kila inapotokea swala kama hili basi wajifunze na kuona basi tena tusije tukalisikia kwenye diocese nyingine na kadhalika na kadhalika na nini na nini, lakini inaturudisha pale pale kwamba kanisa la leo, kanisa la Mungu, lina haja kubwa ya kila wakati kutafakari na kuangalia kanisa la leo kama lilivyokuwa miaka 40, 50 iliyopita. Mambo yamefanya nini? Yamebadilika kabisa. Mambo yamechange na yanaendelea kuchange kwenye mambo kadhaa. Na kwa hiyo kanisa nalo lisihame kwenye reli yake, lakini liangalie kwamba mabehewa na vichwa vyake vya treni yake ndani ya kanisa hiyo yamekaa namna gani, yanakidhi au kumudu viwango vilivyo vya namna gani. Mambo yamebadilika, waumini wanabadilika, mambo yana change, na kwa hiyo kanisa nalo liwe tayari kubadilika na kuendana na hali halisi za mambo. Wakifanya hivyo, naamini hatutakuwa na migogoro na hakuna sintofahamu zitakazojitokeza. Ulikuwa na swali?
Naam, mi naitwa Joseph.
Ndio. Joseph.
Naam, nilikuwa na Jewi.
Unatokea? Eliona KIMARO kusimama na kutangaza kwamba labda ndio umeleta sintofahamu. Narudi kule kule nilikoanza kwamba taratibu na kanuni za kanisa la Kiinjili la Kilutheri zinasemaje? Je, kwa kufanya hivyo amevunja kanuni au taratibu zao za kanisa la Kiinjili la Kilutheri? Siwezi kujua kama kwa kufanya hivyo, ila binafsi mimi hilo sikuliona kama ni shida. Niwe wazi, kwa mtu aliyehudumu mahala kwa muda wote huo, kama kuna kanuni inayomzuia kuaga, basi nitaiheshimu kanuni hiyo, lakini nitaketi na wenye kanuni na kuambia mnaionaje hii ya kuhudumu miaka miwili mitatu minne mahali halafu niondoke bila kuaga, inakwenda vizuri au inakuwaje? Mimi nafikiri kwa sababu nasema hivyo kwa nini? Katika kanisa naloabudu mimi, si ndio? Kanisa naloabudu mimi, kanisa Katoliki, tumekuwa tukiagwa na mapadre. Nadhani Wakatoliki wengine kama mpo hapa mtakubaliana na mimi, hawatuagi mapadre kila siku wanaohamishwa. Tuwe wa kweli tu. Nafikiri kuaga ni kawaida, wanasimama padre fulani anaaga, anakwenda kusoma, anakwenda Roma, anahamishwa, anakwenda kwingine. Si tunaagwa kila siku? Tunaagwa makanisani. Kwa hiyo siwezi kujua kwa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, lakini binafsi kama kuna kanuni ambayo inamzuia au ingemzuia Baba KIMARO kusimama kuaga, nitaiheshimu kwa sababu ni kanuni imewekwa na wenye kanisa, na kazi yangu mimi ni kutii mamlaka zilizoweka kanuni ile, ndio kazi yangu kama Mkristo. Lakini pia nitakaa nao na kuambia kama mtatuzi wa migogoro, si ndio? Kama mtaalamu na mbobezi wa utatuzi wa migogoro na mjenzi wa amani, nitawaambia hii kanuni tuiangalie upya, basi iweze kutoa ruhusa kwa mtu kuaga Pale alipohudumu kwa muda, hata kama ni mwezi mmoja, hata kama ni wiki moja. Kuaga kwetu ni jambo la nini? La kawaida kila mahala. Meneja wa kiwanda akihamishwa anaaga, si ndio? Mkuu wa taasisi akihamishwa anaaga, anaagwa. Na viongozi mpaka wa serikali wakihama, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa wanaagwa, si ndio? Tunakuwa na sherehe, tunamwaga kiongozi wetu anahamia kwingine, au sio? Watu wanaagwa, si ndio? Hata kule jeshini, si ndio? Wanamuaga mkuu wa majeshi, si ndio? Hata mameja jenerali hawa, mabrigedi hawa, si wanaaga? Unaona kwa kwenye gari inasukumwa bila kuwashwa, si ndio? Wanaagwa. Kuagwa katika ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama kanisa la Kiinjili la Kilutheri haliruhusu kuaga, sijui, lakini basi mimi nitaheshimu kanuni hiyo. Lakini kama sio hivyo, nitasema kwamba kwa maoni yangu kama Dennis, narudia, kama mimi binafsi nihukumiwe kwa maoni hayo kwamba Baba Reverend Dr. Eliona Kimaro hakufanya kosa kuaga, pamoja na kwamba kuaga kwake labda ndio kumelipua mambo mengi, lakini alifanya vizuri kuaga mahali alipohudumu na kueleza kilichotokea. Ndio, kuna swali lingine? Kama hakuna, tunaendelea sasa kwenye kumaliza. Kuna swali lingine? Hakuna. Kama hakuna swali lingine, nimesema toka mwanzo tutahitimisha kwa nini? Kwa sala. Na kwa hiyo naomba tutulie, kwa sababu tumesema tuliweke kanisa la Kiinjili la Kilutheri kwenye maombi, na sisi wenyewe ni hatua moja kubwa na muhimu sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, tumekusanyika hapa mbele yako leo kujadili suala la Baba Reverend Dr. Eliona Kimaro na kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Baba, ulikuwa nasi katika majadiliano yote, na Baba, tumewasihi wa Tanzania wasilikuze jambo hili likawa kubwa sana, bali jambo hili waliachie kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwa sababu linao uwezo lenyewe pamoja na Baba Reverend Dr. Eliona Kimaro wa kulizungumza na kuendelea nalo hadi kulihitimisha, ili lisilete taharuki ndani ya jamii isiyokuwa na sababu yoyote ya msingi. Kwa hiyo Baba, tunakushukuru kwa muda uliotupa hapa, na tunapoondoka mahali hapa tunamkabidhi Baba Reverend Dr. Eliona Kimaro mikononi mwako, tunalikabidhi kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT mikononi mwako, tukikuomba Mungu uwape hekima, uwape busara, uwape afya njema, uwape umri mrefu viongozi wote na Wakristo wote na waumini wote wa kanisa hilo, ili waweze kufikia mwafaka mzuri na hatimaye jambo hili liweze kuwa limekwisha vizuri na maisha yaweze kuendelea. Baba, tunapotawanyika hapa, tunaliombea taifa letu la Tanzania, tunamwombea rais wetu Mama Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi na viongozi wote wanaoshirikiana nao katika kuongoza taifa letu, na tunajiombea Watanzania wote. Mungu unyoshe mkono wetu, uendelee kutulisha, uendelee kutunywesha, uendelee kutuvisha. Mungu uendelee kutupa riziki, utupe kipato. Mungu, tunaomba riziki, tunaomba mapato, tunaomba fedha. Mungu, zijae mifukoni mwa kila Mtanzania aweze kumudu maisha. Mungu, tunaomba ajira kwa vijana wa Tanzania wapate ajira. Mungu, tunaomba mvua, tunaomba baraka ya mvua, tujaze mabwawa yetu ya umeme, tupate maji, tuweze kulima, tuweze kufuga, tuweze kupata malisho mazuri na maisha yaweze kuendelea. Tunaombea wote Mungu wanaofanya kazi ndani ya Tanzania, waandishi wa habari, vyama vya siasa, wenye viwanda, wafanya biashara, boda boda, bajaji, mamalishe, asasi za kiraia, viongozi wetu wa ulinzi na usalama, askari wetu wa jeshi la polisi, viongozi wote wa serikali, mashirika ya umma na kadhalika na kadhalika. Mungu uweke mkono wako mbele yao, juu yao, uwape baraka zako na Roho wako aendelee kuwaongoza. Tunakusihi Mungu uwe pamoja nasi, tunakuomba sana baraka zako ziwe nasi na uendelee kutupa afya njema na umri mrefu na kutuongoza katika kila tunalolifanya, na hata tunapoondoka mahali hapa, vyombo vya usafiri tunavyovitumia Mungu uweze kuvibariki, madereva waweze kwenda salama na kufika salama huko wanako kwenda. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuopoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu Na utukufu hata milele. Amina. Tunakimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini. E Bikira mtukufu mwenye baraka. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristu na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumemaliza.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.